Unaangalia Tuos TV. Karibu.
Yaani mke wangu, kama kuna jambo ambalo linanifanya nikupende sana, jambo moja tu.
Jambo gani?
Tunapokuwa tuna shida huadaiki, nikikushindisha na njaa wewe huadaiki, watu watakushawishi hushawishiki. Yani hilo ndo moja linalonifanya mimi nakupenda kutwa mara tatu.
Unakumbuka mume wangu ni kitu gani kinachonifanya niwe hivi?
Inawezekana kipo kwenye ubongo wako, niambie ndo najua.
Yaani ile siku ya ndoa yetu.
Ndio.
Yaani jinsi padi alivyonipa maagizo ndo nafuata masharti ya Mungu.
Ubarikiwe sana mke wangu. Yaani kama ndo umeashika maneno yale, na ndio maana na mimi nakaa sawa kupitia maneno yale.
Amina sana mume wangu.
Basi Mungu aendelee kutusimamia hivyo hivyo. Tusiadaike sana katika mambo haya yanayopita, kwa sababu kila masikini mradi akiwa na akili timamu, basi amini ni tajiri mtarajiwa. Siku yote anaweza kawa na maisha mazuri tu, mradi ukiwa na akili timamu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo mke wangu.
Na agizo la mwisho nakwambia mume wangu, hatutakuwa maskini siku zote. Ipo siku Mungu atatupa baraka na tutakuwa matajiri kama watu wengine.
Una maneno ya kunifariji Yaani hadi la.
Asante mume.
Ila sasa saa hizi mimi nataka nizunguke zunguke, unajua tangu tumeamka hapa tujala, nataka nizunguke zunguke kidogo huku, labda nikawakuta marafiki zangu jamaa na nini wakanitoa hata hela kidogo, na sisi leo angalau mkono uende kinywani. Kwa hiyo nitakuacha hapa kwa dakika chache, mimi nitafanya mizunguko yangu, sawa eh?
Asante mume wangu.
Haya.
Safari njema.
Hamna shida. Wow, tuendelee kupendana hivyo hivyo.
Asante.
Haya, asante sana.
Safari njema.
Haya. Baba mtakatifu, Mungu wa juu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye kufanya mbingu na nchi na vyote vizuri vimefanyika kwa uweza wako. Tazama, nilitoka nyumbani sina hata senti 5, lakini sasa umenigea pesa nyingi ambazo sijahesabu, sijui kama ni shilingi ngapi. Mungu wangu umeweza kunibarikia, maana niliagana na mke wangu nikiwa sina hata senti 5, na nilisema na kwenda kwa marafiki na ndugu ili wakanigee nipate hela ya kula. Leo umenigea hela ya kula mwaka mzima. Asante Yehova, wewe ndio Mungu wa kweli, wewe ndio Mungu unayejua masikini, unayejua vilema, unayejua vipofu, unayejua watu wote katika ulimwengu huu. Wewe ndio unawasaidia. Tazama hata leo umeweza kunisaidia mimi, kunipatia pesa nyingi namna hii katika jina lako. Hakuna tena kitakachopungua katika maisha yangu mimi, maana nakutanguliza wewe katika kila jambo, na hata nilipotoka nyumbani nilikutanguliza wewe Mungu, nilisema wewe ndio Yehova, wewe ndio kila kitu, utanisaidia, utaniongoza katika jina la Yesu Kristo. Na leo sasa nimepata pesa nyingi kama hizi. Mungu wangu, sasa naamini kila jambo linaenda kukaa sawa sawa na mapenzi yako, na vile naomba sasa hizo pesa nitakapozitumia nizitumie kama utakavyo wewe, na 10% ya pesa hizo ambazo wewe Mungu umenipatia, basi nitakwenda kutoa sadaka katika watu masikini, katika watu wasiojiweza, katika yatima, ili uendelee kunihudumia ipasavyo, ili uendelee kunibariki katika jina lako. Kila jambo litakwenda kukaa sawa sawa na mapenzi yako. Sasa Mungu, naomba nifumbue macho yangu ili niweze kuzihesabu hizo pesa, nijue ni shilingi ngapi, na wewe Mungu nikutolee shilingi ngapi. Katika jina lako naomba na kuamini yote yanakwenda kutendeka vile ambavyo wewe unataka. Amen. Sio mbaya, maana Mungu alisema Tumshukuru katika kila jambo. Mungu ametoa na Mungu ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Naenda zangu.